Mwanafunzi wa kidato cha kwanza amewashangaza wengi kwa kutembea umbali wa kilomita 50 kutoka eneo la Kona Mbaya mpakani mwa kaunti ya Kakamega na Uasin Gishu hadi katika shule ya upili ya kitaifa ya St. Joseph, kilomita 8 kutoka mjini Kitale. Na kulingana na George Masinde, alikuwa na wasiwasi wa kukosa nafasi katika shule hiyo aliyokuwa ameitwa. Mwanahabari wetu Nuru Abdulaziz analivalia njuga.
Ni siku ya pili wanafunzi waliofanya KCPE ya mwaka 2020 wanaendelea kujiunga na kidato cha kwanza katika shule tofauti nchini. Wengi wamebahatika sana kupelekwa shuleni na wazazi wao. Lakini kwa George Masinde kutoka eneo la Kona Mbaya mpakani mwa kaunti ya Kakamega na Uasin Gishu, hali ni tofauti. George aliamua kuamka mapema alfajiri leo na kutembea umbali wa kilomita 50 hadi shule ya upili ya St. Joseph's huko Kitale.
Nilikuja shule bila kitu chochote na nikaenda kwa ofisi ya mwalimu mkuu nione kama anaweza nisaidia.
Niliamka asubuhi nikaangalia mtoto yangu hakuna. Nikasikia kwa marafiki wakisema ametembea, ameenda penye aliitwa St. Joseph School kwenda kujiunga. Nikafata na miguu. Nimekuja, nimetoka huko, nimekuja ndio nafika hapa.
George alipata alama 370 katika mtihani wa KCPE mwaka 2020 na kutokana na hali yao ya umaskini, wazazi wake hawana uwezo wa kumlipia karo au hata kumnunulia vitabu muhimu vinavyohitajika. Safari yake hadi shuleni ilipata mashaka zaidi kutokana na alichokuwa amevaa mguuni.
Mimi na baba watoto hatuna mbele wala nyuma. Yenye tunapata hata haitutosheleshi mapato ya siku.
Nilipomuuliza wazazi wako wapi, ananiambia aliwacha mama yake nyumbani kwa sababu hakuwa na nauli, na yeye ilikuwa ni lazima aende ajiunge na shule sekondari. Na ambayo nilimotishwa sana kwa sababu niona huyu kijana with this good KCPE results, nikaona ni kijana ambaye amejitokeza to make a difference in the family.
Aidha, anasema jaribio lake la kupata fedha za basari hazikufua dafu na sasa anaomba usaidizi kutoka kwa wahisani. Nuru Abdulaziz, NTV.